Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
E bana, katika upande wa entertainment nimetupia jicho langu kwenye Instagram na kuipata story ambayo ningependa kushare na wewe. Karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Kama utakumbuka vizuri interview aliyoifanya Diamond Platnumz kwenye Leo Tena ya Clouds FM na kukiri kuwa amezaa na mrembo Hamisa Mobetto, kitu ambacho wengi walikuwa wakikisubiri ili kufahamu ukweli, na wengi walidhani labda Zari huenda akawa amekasirika na vitu kama hivyo, lakini on 23rd September Diamond akaprove wrong baada ya kuonekana akiwa South Africa kwenye birthday party ya mama watoto wake ambaye ni Zari, na pia alimpost kwenye page yake ya Instagram na kuandika maneno fulani hivi yenye hisia kama baba wa watoto wake, na hiyo iliwapa hope mashabiki na kujua kuwa mapenzi bado yanaendelea kati ya Zari na Diamond baada ya Diamond kuzaa na Hamisa Mobetto. Leo Oktoba 4 katika Snapchat ya Zari alipost na kuandika "No more validation of guys on social media only for them to make you look like a fool," akimaanisha kuwa hakuna tena uthibitisho wa wanaume kwenye mitandao ya kijamii na kukufanya kuonekana mjinga. Okay, baada ya hiyo post nikachukua muda wangu na kwenda Instagram na katika page ya Zari na kugundua kwamba kafuta picha zote za Diamond alizokuwa amempost na kubakisha picha tatu tu za mwaka 2017, ambazo moja kati ya picha ambazo amebakisha ni Diamond amepiga na mama yake Zari wakiwa na Tiffah, na nyingine ya Zari na Diamond waliotokea katika magazine cover, na picha ya mwisho wakiwa wote sita, yani timu ikiwa imekamilika, ambayo ni Diamond, Zari, Nillan, Tiffah, mamake Diamond pamoja na marehemu mama yake Zari. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz kaacha picha mbili tu alizokuwa kapiga na Zari kwa mwaka 2017. Picha moja yupo Diamond na Zari, Tiffah na mkuu wa vipindi wa Clouds FM Shaffih Dauda, pamoja na ile picha aliyopost kwenye birthday yake ya tarehe 23 Septemba. Kutokana na wawili hawa kufuta picha, what might be going on? Unaweza ukatupia comment yako hapo chini. Kwa story kali na updates kama hizo, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia usisahau kutembelea kwenye Twitter page yetu ambayo ni AyoTV na website yetu ya millardayo.com. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.